Oya mzee. Oya je. Oya simu haushiki mwanangu.
Mm. Ulipiga kumbe?
Ah, mimi nimepiga simu karibia mara tatu mwanangu.
Ah, basi mi nimeiweka silent hapa ndugu yangu.
Ah, mzee.
Unajua?
Kwema lakini.
Kwema.
Hapo nakuwa na kipengele kimoja hapa. Hata sielewi nafanyaje.
Mm.
Alafu sina hata mia.
Ah, sasa anko.
Mm.
Una tabia si unaenda kwenye kibarua chako au wewe kibarua chako siku hizi umeacha hivi?
Hamna tatizo, ni mambo yametokea ghafla, yametokea ghafla.
Hmm.
Si unajua mchumba kaja. Umeona bwana, mchumba kaja pale, alafu kaja maskani mbaya zaidi. Alafu sina pa kumpeleka, sina hata mia.
Ah.
Sasa gesi nashindwa kwenda, akasema hapo ngoja nimcheki kwanza nani J.
Mm.
Kama vipi hapa nikaue kama kawaida. Eh, si unajuaga ile utawala. Mimi unyama kwa sababu unajua yule pale yule demu kasha afu hapa kishapazoea yule. Alafu yule demu unajua anakuwa comfortable sana akiwa hapa, akiwa sehemu nyingine enjoy kabisa.
Ah, punguza sauti bwana.
Yaani wewe umesikia, ngoja nikwambie. Mimi sina hela ya kusema nimpeleke guest. Sawa, yule pale ana enjoy guest au hapa kwa sababu kapazoea.
Ah, ndo na punguza sauti bwana na wewe anko, mbona unaongea hivyo? Kwa hiyo demu yupo kwao?
Sasa nipunguze sauti hapa nasikia na rafiki yangu tuko wenyewe. Sasa hata mtu akisikia nje kwa inamhusu nini? Sasa yule demu wewe sana kujua na hapa sana pajua. Hapa kashazoea.
Ngoja basi anko.
Eh.
Hapa mi wife kasharudi.
Ah.
Umeona kasharudi, kwa hiyo hapa mambo yale tena haiwezekani.
Karudi.
Hapo sasa hapo situfanye. Sijui nikuchangie tu hapo.
Basi kama hivyo fresh. Kama hivyo fresh.
Ehe, kumbe ndo zenu eh? Nyumba yangu mimi guest. Si ndo manake?
Ah.
Eh? Wewe nyumba yako ya kukaa na mke wako, wenzio nyumba zao wanaziheshimu, nyumba yako unaifanya guest?
Ah.
Kweli ndo ustaarabu wa maisha? Hata wewe shemu, wewe hapo uwe na mke wako unaishi naye, asafiri, nyumba yake muifanye guest, atakubali?
Wewe hujasikia, hujasikia, hujasikia vizuri.
Au wewe utakubali nyumba yako uifanye dangulo? Manake hiyo ni kuifanya nyumba dangulo, sio ustaarabu wa maisha ya kawaida.
Ah, huyu
Kwa hiyo ina maana hata wewe kwake huyu unaweza kufanya dangulo, au mimi ninavyoondoka wewe hapo, wewe mwenyewe utakuwa unaleta wanawake hapa, so huyu tu aka nini?
Aka.
ngoja.
Huyu ana uhuru gani wa kuleta mwanamke nyumbani kwako wewe? Ana uhuru gani?
Ah, shemeji hujanielewa.
Mm.
Kama huyu anaweza kuleta, na wewe mwenyewe unaweza kuleta vile vile.
Mimi jamani.
Kwa nini usilete na wakati kwako na mimi sipo? Kwa nini huyu alete awe na uhuru kabisa anaongea? Nimekaa pale namsikia.
Mwesiona shemeji? Shemeji, umeona mimi?
Mwelezee tu kabisa.
Mimi mtu na busara zangu.
Sina ambacho utaongea nitakuelewa.
Na naomba unisikize kwa makini, unajua
Sina. Nimekusikia kila kitu. Afadhali hata ningeambiwa ningesema uongo. Nimekusikia kwa masikio yangu.
masikio sometimes unaweza ukasikia kitu lakini ikawa sio kweli. Ehe. Kwa mfano kama huyu hapa, umeona huyu anajiheshimu sana.
Sana.
Alafu anakupenda kwa sababu mtu ambaye anakusimulia muda wote anakusimulia.
Mtu ambaye anajiheshimu hawezi kukubali kufanya ujinga. Huo ni ujinga.
Yaani huyu tunachokifanya mimi na yeye sio kwamba eti mimi nimefanya hapa guest.
Ndio.
Hapana. Ila mwanamke wangu mimi, sawa, wewe hujasikia vizuri ndio nataka nikuelezee. Yaani mwanamke wangu mimi huwaga anaweza akaja hapa na mimi tunakaa hapa.
Mm. Mm.
Na hata wewe anakujua ila tu hajawahi kukuona.
Kama tu kusalimia.
Kusalimia ndio maana nikamwambia na
Haiwezekani ikawa hivyo. Yaani kwamba mimi sijielewi, sijitambui, au mi chizi, au mi sina akili.
yaani sio huyu mlete nyumbani na yeye akaone. Maana asije akaona hapa mimi kama labda sijui nini.
Nyumba gani?
Eh?
Nyumba gani? Kama wewe unamletea mwanamke wako hapo, wewe nyumba gani? Mimi nije kwako wewe? Nyumba gani?
Ah, mimi na kwangu, mimi na kwangu na mwanamke wangu mimi. Wewe huyu siku moja mlete. Huyu alimlete ili ajue kabisa kwamba sisi tunachokiongea hapa atakuta nini. Umeona shemeji, yule mwanamke anakujaga hapa, anakuwa comfortable sana. Apendagi kuniona mimi kijiweni kule. Ndio maana akaniambia bwana twende kwa Jay ili tunakaa hapa tu, tunakaa hapa tunaangalia TV, tunaondoka.
Mm. Hapa tafu anaangalia TV.
Ehe, tunakaa hapa kwa TV na sema wewe aje kufumania ndio maana sasa.
Afu ana hasira za karibu, yani shida yake ndio hiyo.
Ndio maana sasa wewe unajua nikwambia kitu shemeji. Hamna kitu kibaya kama hasira. Mahusiano shemeji ukaita na hasira, unaweza ukahukumu kitu ambacho hakina ukweli wowote. Hakina ukweli wowote.
Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Umemwacha mkeo, ana rafiki yake, afa analeta wanaume. Hapo wewe unapata picha gani?
Sasa ingekuwa kweli mimi ningeumia, lakini kwa sababu sio kweli.
Afu huyu hata akisema anapumzika ni kile chumba kule cha wageni, yaani sio kusema eti labda
Sasa kwa nini mimi nisiumie? Tuchukulie mfano. Sio swala la wageni, ina maana atamleta huyu, atamleta mwingine, huyu naye atakuwa na rafiki yake pia atamleta. Ndio maana nikakwambia nyumba hii mnaifanya dangulo. Nini maana ya dangulo? Wewe mwenyewe pia unaweza ukamleta humu humu ndani ambapo mimi sipo na ukasema hivyo hivyo.
Wewe unajua shemeji, kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka niweke sawa hapa, kwa sababu nisije nikaondoka hapa tukawa mnagombana. Mimi hapa nataka niseme kitu kimoja. Wewe kwanza, huyu kwanza mlete nyumbani.
Mimi naona matatizo yote kwa sababu hapajui kwangu.
Kabisa.
Mlete ili amuone mwenzie. Umeona? Na au niende nikamfuate ili nimlete.
Sasa yaani unataka uondoke sasa hivi tu tungeamaliza. Yaani wewe ungeongea naye ahakikishe yeye ameelewa.
Kwa sababu hapa cha kufanya ni kwamba au sio? Nimlete mwenzie ili waongee, wanaweza hata wakafika wote kule ili ajue kabisa kwamba hakuna tatizo lolote.
Sasa
Mimi sijui nikwambie kitu mume wangu. Mimi unajua najiheshimu sana. Hata kama anasafiri lakini najiheshimu, natambua na najitambua kama mimi nina mume. Na natambua pia kama nimemwacha mume wangu nyumbani. Lakini nikiona drama kama hizi mimi nakuwa sielewi, unakuwa unanichanganya. Alafu pia mimi ni mtu wa kusafiri. Fikiria huko njiani nitakuwa na hali gani?
ndo maana huyo alichokuwa nakuelezea, yaani sio kwa ubaya. Umeona? Watu tu wanakuja hapa wanasalimia kama hivyo, anakujaga na
Na huyu unajua huyu mtu wa watu sana. Unajua huyu maarufu sana. Ah, yaani ukishuka hata kwenye daladala kule kwa Mpogo kote kule. Ukote wanamjua. Kwa hiyo ni mtu ambaye na ndio maana hata mwanamke wangu mimi bora akae hapa kuliko kukaa sehemu yoyote.
We
Yaani kaa hapa hata nisipokuwa na hela anakuwa na amani. Na ndio maana nasemaje, wewe unatakiwa kuja kunitembelea pale, umuone na mwenzio mjuane. Mimi hapa Jose, kama vipi, ngoja niende kwanza hivi nikamwangalie.
au yani unataka ukamwangalie mkeo,
Nataka nikamwangalie mke wangu ili nijue.
una uhakika kaelewa? Sasa unaona kafura,
Huyu wewe hapa nyinyi mzungumze tu wenyewe. Kwa sababu wewe hawezi kunielewa jinsi anavyoonekana tu.
unaniachia msala.
Amna huyu si mnalala wote utupu bwana, atakuelewa. Mimi hapa kazi kumconvince. Nyinyi mnalala bila nguo mnaelewana, mtu anaangalia sasa. Umeona shemeji? Mimi ngoja niende.
Au we, umesikia Musa, wewe ungemuelezea tu kwamba hapa hata mkijaga hamfanyi chochote.
Ah, na ndio maana nimesema sisi tunakaga hapa muda wote.
Ujue anaweza akajua labda mnalalaga.
Akajua hapa tunalala, si hatuwezi kufanya uchafu. Sisi tunajiheshimu bwana. Shem. Shem. Wewe mwenyewe unaelewa, mimi najielewa. Mimi ndevu sijapewa tu ili mradi, mimi nimepewa na hekima na busara na utaratibu. Naelewa nyumba za watu. Jose, zungumza naye tu huyu kwa sababu wewe ni mke wako. Shemeji?
Asa umesikia anko? Kitu kingine kwa nasemaje? Wewe mimi hapa unaniacha. Leo. Alafu ukakasirika. Una uhakika mimi nitakuwa salama hapa?
Sasa umeona sasa hapa cha kufanya. Hapo cha kufanya kama vipi? Tuondoke kwanza, mwache peke yake. Tuondoke.
Anaondoke naye.
Tuondoke zetu.
Sasa umeona wife hapa
Mimi nakusikizia nje.
ni msindikize huyo jamaa.
Wapi? Uende wapi? Kwa ndo anakupeleka na wewe kwa demu wake.
Namtoa tu.
Wapi? Yeye hawezi kuenda hapa juu mgeni huyo. Kama kila siku anakuja na anakuja hapa anafanya maskani, hapa jui.
Unajua tena. Sasa mbona umenuna? Yaani wewe shida yako wewe unaweza ukawa umemuelewa vibaya. Huyu hapa anakujaga na mpenzi wake tena mara moja moja.
Sio kila siku.
Sio kila siku. Yaani eti waje hapa kila siku. We, mimi ninaruhusu hicho kitu. Kwa wanakuja mara moja moja. Wakija hapa tena wanakaa tu hapa sebuleni, wanaangalia angalia TV, wanaondoka.
Hawaingii ndani.
Ndani huku. Yaani kama mtu anaingia humu ndani basi anakuwa yeye mwenyewe. Na tena anapumzika kile chumba kule cha wageni basi.
Hapo sasa nimekuelewa.
Umenielewa hapo eh? Lakini sio kitu cha kusema eti wewe una paniki unasema ili dangulo sijui nini. Haviwezi kuwa vitu kama hivyo. Sawa mama? Smile kama hivyo. Yaani wewe ukinuna bana mimi nakuaga naogopa kweli kweli.
Oa Jei.
Oa!
Ah, yule demu mwanangu kashafika ndo nije na. Poa basi.
Yaani ukisikia za mwizi 40 ndo hizi. Haya, nini hicho?
Kevo. Kevo.
Nini hicho?
Kevi.
Na huyu wa pili sasa. Si ndo manake? Kauli yangu inarudi pale pale. Mnafanya hili dangulo. Hiyo ni tabia mbaya mme wangu. Hii nyumba tunaishi mimi na wewe. Kwa nini unafanya nyumba yetu hivyo lakini? Hawa hawana makwao.
Sasa